Sasa hivi hali ya ukatili dhidi ya watoto ni hali ya kutisha, hali ya kutisha ndugu zangu. Yaani inabidi tumuombe Mwenyezi Mungu wapi sijui tulipokosea. Hali inatisha sana. Tena mtoto anafanyiwa ukatili na watu ambao anatakiwa ndio awalinde, wanatakiwa wamlinde mtoto, ndugu wa karibu, mjomba, babu, baba mdogo, baba mkubwa, sijui tumekotea wapi wallahi hivi. Tumejenga majengo lakini bado huduma sio za kuridhisha. Nadhani mmenisikia jana. Na jana nilimwelekeza mganga mkuu wa serikali, mkurugenzi, hili kwa kweli hata idara yako ya afya lazima tuibane. Wananchi wanakwenda pale hawapati huduma nzuri, wanapata lugha za ovyo, lakini na gharama wanazotozwa si sahihi. Kwa hiyo hili nalifanyia kazi katika ngazi ya taifa. Tarehe 20, nadhani tarehe 1 mwezi wa pili tutakuwa tumelikamilisha.
Kubwa sana. Lakini pamoja na hivyo vikao na hiyo mikutano, pana changamoto kubwa ya usomaji wa mapato na matumizi kwenye maeneo yetu. Hili ni takwa la kisheria, ni lazima ukae hata kama huna kipato chochote. Kila inayoitwa miezi mitatu, itisha mkutano, sema sijakusanya, sijatumia, sina balance, unafunga. Sheria ndio inatutaka hivyo.